Wakati mwingine ukiona mambo inafanyika kwa life yako, unafaa kuamini Mungu ako na sababu, si ndio? So mimi nilianzisha hiyo story ya kusema eti Rose asirudi kwa hiyo nyumba, eti anatumika sijui nini, and I knew what I was saying, guys. And today naweza fanya hii video niseme that I'm happy for Rose. Nafurahia sana and Mungu apokee sifa. Juu huyu msichana after tumebishana bishana hapa kupiga makelele kwa media, asirudi kwa hiyo nyumba, asirudi Lebanon, asirudi kazi ya umaid. Huyu msichana Mungu alifungua njia ya haende kazi Canada. Na guess what? Hii kitu ime happen after jana boss wake kusema Rose don't come back. Vitu zingine hufanyika spiritually. Mimi for personally I'm a believer. Mimi naaminingi in Mungu, in God sana. Vitu zingine huwa spiritually. Wakati boss wake alifanya video jana akisema don't come back, even if I was Rose I will stay with my kids, of which alisema poa. But wakati alitamka hiyo kitu na yeye Mungu akafungua njia, Rose akapata kazi Canada, imepostiwa leo maasubuhi asubuhi, akapata kazi Canada na akapata kazi yenye anafanya saa hii Kenya before angoje process ya Canada iishe. Yote ni mapenzi ya Mungu. Wakati Mungu amejaribu kukutoa mahali pamoja, usitaka kujirudisha hapo. Mungu, plan ya Mungu ilikuwa ni Rose aende Lebanon kama slave, atoke huko kama star, which happened. So yenye mlikuwa mnasema eti rudi, sijui go back, ati sijui Maria misses you, sijui Kate, sijui whatever. Guys, nyi mnaweza kuwa destiny blockers wa watu, mnaweza blockia mtu destiny. Personally for me, sikutaka hata kidogo. Aki nilikuwa naomba Mungu, hata nikipiga makelele kwa media, Mungu sikubali huyo msichana arudi kwa hiyo nyumba, sikutaka. Another thing, I did a video nikasema Rose hagawiwe pesa ya YouTube. Juu mwajiri wake alifungua YouTube akaweka video zake pale zimemtrendisha na amlipi anything kwa hizo video. But guess what? Huyu boss alifikiwa na hiyo video, I don't know mwenye kumtranslatea, akaingia jana live akasema aje eti Rose asirudi kwake, hata kama angekuwa Rose angekaa na watoto wake. Eti Rose habaki Kenya, hafunguliwe hata kama ni YouTube aweke, sijui atengenezeshe movie sijui nini. Jana akaongea mambo ya YouTube. If alikuwa mwajiri mzuri, kwa nini hakuweka Rose kwa YouTube channel yake wakati alikuwa Lebanon, wakati anamtumia kama tool kutengeneza channel yake? Another thing guys, mwajiri wa Rose hajakataa Rose harudi huko juu anafurahia. Kujeni munirushie mawe, I don't care. I'm saying the truth of what I know. Hajakataa Rose asirudi huko juu eti Rose anaendelea. Amekataa juu hakutaka competitor, hakutaka kucompete na Rose. Saa hii amejua Rose akirudi kwa hiyo nyumba lazima atakuwa YouTuber, lazima atarudi, atakuwa active kwa TikTok, lazima atakuwa kwa media sana. Na Mwarabu hapendi mtu akiwa kwa media. Hawapendi. Wanatakaka mtu mwenye hajui anything about media, mwenye una shida hapo kwa nyumba sijui hata wakiona unashika simu wengine wanakasirika. That's why amesema Rose asirudi. Cause Rose alikuwa arudi kama mtu mwenye anajulikana kwa media. Sasa itakuwa ni kama ameajiri star, ni kama ameajiri mtu famous kwa nyumba yake, so hakutaka hiyo kitu. Ni hivyo ndo Mungu amefungulia msichana wetu njia, amepata visa ya kwenda kufanya kazi Canada na amepata kazi Kenya. Mimi for me hiyo ndo ilikuwa maombi yangu. Hata nikipiga kelele ati asirudi asirudi, sikuwa nataka arudi kazi ya umaid. Sikuwa nataka. Na hata mtu akitoka huku mimi siwishingi kurudi. Yaani wale watu wenye wanatoka huku kabisa. Mimi siwishingi mtu arudi kazi ya nyumba. If Mungu atakufungulia njia, tembea na Mungu. Lakini usijaribu kujirudisha mahali ati sijui nini. Kwanza huyu boss wake ametuprovia kitu moja, Waarabu ni vigeugeu. But yeye aligeuka, alikuwa akigeuka akasema ukweli. Juu kuna point alisema ikanifurahisha. Kama angekuwa Rose, bado pia yeye angekaa na watoto wake. Meaning wakati alikuwa anamwambia eti come back with your kids sijui nini, meaning hiyo time akimwambia hivyo alikuwa anajua ni vibaya. Alikuwa anajua anamwambia vibaya, alikuwa anajua yeye kama ni yeye haezi rudi, like alikuwa anajua chenye anafanya. Ati if I was Rose I will stay with my kids sijui nini. Wakati alikuwa anamwambia Rose arudi, alikuwa anamwambia arudi kwa nini na watoto wake? Mtu mwenye anakupenda anaweza kuambia urudi kwake kama slave na watoto wako? Haiwezekani. Haiwezekani, eh? So sahi kama Kenyans ndio tunafaa kusherekea sasa. If we ni Mkenya, hii ndio time ya kusherekea. Whether mtasema ni wivu ni sawa. But for me naweza sherekea.
Kama Kenyans, sasa ndo tunafaa kuongea story ya Rose kabisa, tukishukuru Mungu, tukisherekea kusherekea. Juu ametoka from grass to grace, lakini si eti from grass to grass yenye mlikuwa mnampangia. Anaenda Canada, kazi mzuri. Kenya saa hii Rose kuna kazi, anaingiza pesa. Na hiyo ndo maombi ya kila mtu, kila mmoja wetu akitoka Arabuni anakuanga na maombi ya kuenda mbele, lakini si kuenda arudi tena kazi ya nyumba. So wenye mlikuwa mnasema usiwahi advise mtu arudi mahali ametoka. Mungu akikuleta kwa media utrend alikuwa na mpango. If si ati Mungu anakuvuta mkono and now you are trying to go back there. Mliona Rose alikuwa amekaa huko ni kama amekuwa chizi. Alililia watoto akitoka huko, but niko sure hata akipatana na wale wake airport hakulia. Hakulia wale wake akipatana na wao airport. Anasimama kwa media juu ako manipulated, amekuwa manipulated, anasema eti those kids made me not miss my own kids. Juu alikuwa amemanipulatiwa. Eti I'm going back there because they are suffering. Alikuwa amemanipulatiwa. And now I'm happy because mahali penye Rose ameenda Canada, anaenda Canada, anaweza enda hadi na hawa watoto wake. Hiyo ni nchi iko na freedom, nchi yenye ni mzuri, unaweza enda na watoto wako wasome huko, na hata ukuwe mtu wa maana, watoto wako wakuwe watu wa maana in future. Hiyo ndio maombi ya kila mama ama maombi ya kila mmoja wetu anafanya kazi ya nyumba. Na sisi wenye tunafanya kazi kwa hawa Waarabu, we know. Kuna mwenye alisema wanawake wa Saudi tuko na wivu. Hakuna wivu. Wewe itamuke venye utaitamuka, but sisi tunajua venye hawa watu wako. If Rose angerudi kwa hiyo nyumba kama venye ametrend hivi, huyo msichana wa watu angeishi na shida. Hiyo nyumba haingekuwa na amani tena kwake. Juu Mwarabu hataki mtu ako kwa simu, kwa simu, na Rose lazima angekuwa kwa simu. Rose lazima angetengeneza YouTube. Na Mwarabu hataki mtu amechanuka, ati unatengeneza pesa side ingine anakupea salary, hawapendi. Pia sisi tuko hapa tunatengeneza content, hawajui kama tunalipangwa na hizi YouTube. Mimi kama mwajiri wangu huona. I remember kuna time ashainiuliza kama nimemonetize channel yangu inalipanga, nikamwambia bado sijamonetize. Juu ningejua nikimwambia nimemonetize shida itaanza. So tunafaa tusherekee kama Kenyans hapa Team Strong, si ndio guys? Congratulations to Rose. Sasa tunasherekea kusherekea yenye ni ya ukweli, tukijua haurudi kazi ya nyumba, si ndio guys? So thank you so much for watching. Make sure umefinya the subscribe button and like and share.